Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tumeongea mengi sana kuhusiana na mwanadada Zuchu. Tumezungumza vitu vingi sana kuhusiana na mwanadada Zuchu, lakini tuachane naye na tuelekee kwa mwanadada Hamisa Mobetto ambako bwana Hamisa kupitia akaunti yake ya Snapchat ameweza kuposti hizi ni video mbalimbali ambazo zinamuonesha akiwa nchini Marekani. Bado yuko huko anazidi kuenjoy life, bado yuko huko anazidi kuenjoy life. Na kiukweli Hamisa, watu wanasema kwamba Marekani imemkubali. Watu wanasema kwamba Hamisa Marekani, Tanzania ndiko alikozaliwa, Bongo bahati mbaya. Unaona bwana, Tanzania Marekani ndiko alikozaliwa na Bongo ni bahati mbaya. Lakini ni hapa hapa product hapa hapa nyumbani. Na huyu hapa akaja akasema kwamba anajiita Celebs Mobeto, akaja kwa emoji za love. Msemwa akaja kwa emoji za love. Kipa la Shura akaja akaweka emoji za moto na love. Wote ni mashabiki wa kwake Hamisa Mobetto. Huyu akaja akasema kwamba kula maisha mwaya walikutukana sana. Kwamba kuna watu ambao walimtukana sana Hamisa Mobetto. Wakambeza sana Hamisa Mobetto. Wakamuona ni mtu wa kitu gani huyo. Wakamuona hafai. Wakaona wao ndo wao. Na wakahisi bila wao Hamisa hawezi kufika popote. Lakini sasa hivi Hamisa ndo hivyo, kavuka zile boundaries ambazo walimwekea, mipaka ambazo walimwekea maadui zake, kazivuka na sasa ndo hivyo anapepea. So huyu hapa anamwambia kula maisha mama, maana walikutukana sana wale waja. Kula maisha mama kwa sababu walikutukana sana wale waja. Huyu akaja akasema kwamba, anasemaje huyo? Anasema kwamba twataka photo ukiwa na hiyo nguo please. So huyu hapa anasema kwamba wanahitaji picha ambayo Hamisa Mobetto akiwa amevaa hiyo nguo. Yakaja akasema bi mzuri kweli kweli wewe. Na huyu akaja akaweka emoji za love. Anajiita Nifa Kele akaja akaweka emoji za love. Mariamu akaja akaweka emoji za love. Wanampenda kweli kweli Hamisa Mobetto. Wanampenda kweli kweli Hamisa Mobetto. Hao ni mashabiki wa Hamisa. Na huyu hapa mwingine akaja akasema Hamisa New York City. Huyu akaja akasema kwamba baby you look so stunning. Hamisa Mobetto akaja kumwambia kwamba thank you so much my love. Yasa kwamba baby you look stunning. Amerudia comment by the way. Bahati Kenya akaja akamwekea emoji ya moto na kunyosha mikono juu na kushukuru na kumpigia by the way makofi. Huyu akaja akasema bibi yako akikupata huku sijui utasema nini. Wanamwambia Bahati kwamba bwana mwanamke wake akimkuta yupo kwa Hamisa Mobetto atamwambia nini Diana? Haya bwana. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema kwamba anasema kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba bila kusukumwa na media yoyote, bila kuwatukana wasanii wenzio, alafu bado upo juu kileleni. Nyie Mungu sio Athmani kichaka. Naona bwana. So huyu hapa anasema Hamisa Mobetto nyota yake inazidi kwenda mbele, nyota yake inang'ara bila kuwatukana wasanii wenzie wala bila kufanya ma media tour kila siku, lakini yuko juu kileleni. Yakaja akasema yani Mungu ni mwema, kwa sababu kwamba hawamuwezi huyu binti kashatoboa. Kwa sababu kwamba hivi ndugu wasanii hawaoni ama ni wivu, kwa sababu kwamba wanaona haya haswa. Anasema tena wataanzia wapi? Maana ilikuwa kila mtu hataki kuonekana na Hamisa Mobetto karibu. Wamechunda kama miwa ya jana. Baby zao walai. Do. So by the way, huyu hapa anachokimaanisha ni kwamba Hamisa Mobetto alitengwa na wasanii wenzie, alitengwa na mastaa wenzie, kila mmoja akawa anakwepa kuonekana yupo karibu na Hamisa Mobetto. Sasa hivi ametoboa, sasa hivi si tena wa viwango vile, viwango vyake vimepanda juu. So huyu hapa anasema kwamba wamechunda kwa sababu Hamisa kashatoboa, kwa sababu kwamba hakika Mungu atatenda, anatenda kwa wakati wake tusiotegemea. Yakaja akasema Mungu ni mwaminifu sana kwetu, kwa sababu kwamba leo shepu imezidi jamani, leo shepu imezidi.
Yakaja akasema kwamba nalala ila nikiamka nitazungumza kitu. Yakaja sasa kwamba inabidi upewe bendera ya taifa Hamisa Mobetto ili uipeperushe huko kwenye mataifa. Huyu akaja akasema jamani, Misa wangu, we love you so much mama. Haya team Misa, gongeni like hapa na mnifollow guys. Kwa sababu kwamba dada ni mzuri sana huyu jamani, uzuri wako mzuri wa sura mpaka akili. Mashallah, mashallah, Mwenyezi Mungu aendelee kwa kufungulia milango ya riziki inshallah. Yakasema kwamba Mwenyezi Mungu akujalie na upate zaidi. Yakaja akasema kwamba my sister, Mungu azidi kukulinda wewe pamoja na familia yako. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema sukari guru, akamwekea emoji za love. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema mimi nampenda Hamisa Mobetto kila nitakapomuona jamani. Huyu akaja akasema kwamba Hamisa wewe ni mzuri alafu mrembo sana. Huyu mwingine pia akaja akasemaje? Akamwekea emoji za makopa kama yote na nini. Pia akaja akasema anasemaje huyo? Anasema kwamba umependeza sana my love. Huyu akaja akasema enjoy Hamisa wangu, enjoy Hamisa wangu. Dada enjoy kwa sababu kwamba anasemaje ende? Anasema kwamba and you are getting it. Huyu akaja akasema mrembo kama mrembo, role model wangu, she deserves better life. Endelea kuitangaza nchi yetu mrembo, we ni mzuri sana. Kwa sababu kwamba anakupenda bure mrembo wa taifa Hamisa Mobetto. Huyu akaja akasema yes baby, we love you so much. Huyu akaja akasema kwamba sisi kama mashabiki zako Hamisa Mobetto tunaomba utakaporudi basi uje na Rick Ross Bongo. Mpaka sasa hivi Hamisa bado hajaonesha kama ameshakutana na Rick Ross au lo. Lakini yupo huko Marekani ana enjoy, anakula maisha, anafurahi kweli kweli, bila shaka, bila wasiwasi. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema kwamba anasema yes baby and we love you so much. Huyu akaja akasema pia kwamba anakupenda sana bure mrembo. Huyu akaja akasema dada mzuri sana huyu jamani, utadhani kajiumba mwenyewe. So yeah, ni baadhi ya comment za watu. Wewe sijui una maoni gani? Weka comment yako hapo chini na sitapita nayo, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa kwa taarifa nyingi zaidi.